Siku ambayo kwamba ni siku nzito sana, yauman thaqila, siku ambayo kwamba kila mmoja yaikimbilia nafsi yake. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi fala yughnihi sha'nun ghaira najati ummati wa falahiha. Siku hiyo kila mmoja atakuwa na kitu cha kumshughulisha, kila mmoja yakimbilia nafsi yake. Siku ambayo kwamba moto utaonekana, Allah sema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi. Siku ambayo kwamba watu watauona moto, waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Watu waovu watauona moto wapate yakini kwamba wataingizwa motoni. Siku hiyo yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani, mtu mwovu atakuwa tayari kuiokoa nafsi yake siku hiyo kwa kuwatoa watoto wake. Ni afadhali watoto wake awatoe ili yeye aokoke. Wa sahibatihi wa akhi, au amtoe mke wake ama ndugu yake ili yeye aokoke. Wa fasilatihi allati tuwi, au familia yake yoyote wa karibu yake katika familia ambao kwamba yowasimamia awatoe ili yeye aokoke. Waman fil ardi jami'an thumma yunji, awatoe wale wote walioko ndani ya ardhi hii kisha yeye aokoke asiingie katika moto huo. Siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mtu atamkimbia babake na mamake, kwa sababu siku ambayo kwamba la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Mzazi atamsaidia mtoto, mtoto atamsaidia mzazi. Siku ambayo kwamba nafsi yako itakusaidia, siku ambayo kwamba mali yako itakusaidia, siku ambayo kwamba familia yako itakusaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biidhnillah, yeye peke yake ndo atakuwa ni mwenye kukusaidia.